Tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo Bwana ameonyesha kwetu. Na wazo umesikia ingilio ya kipindi, ni kipindi Neno na Maombi kinacholetwa na Pasteur Kakule PiRi Julbert. Kinapita kila saa 11 asubuhi mpaka saa 12 kunako 90 Radio Communautaire Utamaduni. Kweli tumepewa neema ya kuona asubuhi ya leo, kuona tarehe ya leo. Si wote mpendo ambao wamepata hii neema kama mimi na wewe tumeipata. Ni upole wa Mungu, ni uvumilivu wa Mungu, kwani mara na mara tunasema neema ni upole wa Mungu. Neema ni jambo tusilolistahili, alafu tunalistahilishwa kwa neema. Neema ni uwezo wa Mungu unaotuwezea pale ambapo hatuwezi. Si cheo chako ama ushujaa wako ama degree yako, lakini ni neema imekufaa uishi mpendwa. Kwa hiyo tunayo deni ya kumshukuru Mungu, kumwambia asante, kumwambia merci kwa yote anayoendelea kututendea siku zote iitwapo leo. Acha tushukuru Mungu. Baba, asante kwa mema mengi unayotutendea. Kama tunaishi ni wewe, hatuna wema, hatuna maendeleo, hatuna uzima. Wewe ndio uzima wetu, wewe ndio afya yetu, wewe ndio furaha yetu, wewe ndio kila kitu maishani mwetu. Tunakushukuru kwa mema mengi unayotutendea. Tunakushukuru tena kuona siku ya leo, kuona tarehe ya leo. Tunayo furaha kubwa kwa ajili ya wema wako. Asante Yesu uliyekubali kutoa uzima wako kwa ajili yetu. Kama tunaishi ni wewe, na kama tuko jinsi tuko ni wewe. Utukufu ni wako, heshima ni zako. Tunakuhitaji tena asubuhi Bwana, katika muda huu wa neno lako. Tunahitaji tuangazie, utufunulie, utufundishe mwalimu mkubwa, utueleweshe nini natupasha. Tunakutaka Roho Mtakatifu mwalimu, utufunulie na utuelekeze. Bariki wapendwa kote walipo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa, tuko katika sehemu ya pili ya neno letu linalosema tuko tunaongea juu ya aina ine ya maombi inayobadilisha laana kuwa baraka. Yaani aina ine ya maombi ambayo inabadilisha laana kuwa baraka. Tunapoomba kuna mambo mengi ambayo hatuna kwa sababu hatuombe. Kuna yale ambayo Mungu anaweza tupa wakati hatukuomba, na kuna yale ambayo inatubidi tuombe ndipo tupewe. Tunaposoma shairi yetu ambayo tuko tunaifuata katika Mambo ya Siku ya Kwanza sura 4 shairi ile ya 9 na ile ya 10, katika usomi wa maandiko matakatifu ndani ya Mambo ya Siku ya Kwanza 4:9 na 10 ni habari ya Yabesi. Biblia inasema Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake, na mama yake alimuita jina la Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Naye Yabesi akaomba Mungu wa Israeli akisema, kama ungenibariki kweli kweli na kuongeza mipaka yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungalinilinda nami na mabaya, maumivu yasinipate. Na Mungu akamupa yale aliyoyaomba. Biblia inasema Mungu alimupa yale aliyoyaomba. Mungu alimpa vinye aliomba. Yaani Mungu hakumpa yale aliyoyataka, lakini Mungu alimpa yale aliyoyaomba. Usichelewe kuomba. Kuna mambo mengine Mungu hakupe kwa sababu hauombi. Biblia inatufunulia maisha ya Yabesi. Hakuitwa Yabesi bure. Tumesema katika Israeli mpendwa, jina haikupangwa tu kupangwa. Katika Israeli jina ilipangwa pengine ina maana fulani, kama kusema Yabesi ni kusema Yabesi ni mtu aliyezaliwa katika udhaifu, katika tabu, katika huzuni, katika uhitaji mkubwa. Yaani mama yake hakumpa jina Yabesi kwa bure, alimpa jina ya Yabesi kulingana na ile hali ya udhaifu aliyezaliwa ndani ya, kulingana na uchungu, kulingana na tabu, kulingana na uzito wa maisha aliyezaliwa ndani yake, alafu akapewa jina la Yabesi. Jina inaweza maanisha hali fulani, ama jina inaweza kuwa kipindi fulani. Wakati tunaposoma maandiko matakatifu tunasema juu ya Abrahamu, juu ya Isaka, juu ya Yakobo, ni vipindi fulani watu walivyotembea ndani yake. Alafu kusema Yabesi, Yabesi inaweza kuwa sehemu fulani, inaweza kuwa kipindi fulani ama muda fulani, lakini ambayo inaweza kutufundisha kwa namna ya kiroho. Ndiyo maana tunaposoma shairi ya kwanza, shairi ya 9 inaongea mwisho wa maisha ya Yabesi. Alafu kiisoma tu gisi vile shairi ya 9 inavyosema, Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Ukiachia hapa unaweza fikiria ni yale maisha ya Yabesi. Naye mama yake alimupa jina. Hapa inaongea sasa mwanzo wa maisha. Naye mama yake, shairi ya 9 inaongea mwanzo wa maisha na mwisho wa maisha ya Yabesi. Tumesema mpendwa Yesu, umezaliwa kwa hali gani ama katika jamaa gani? Mara na mara Mungu anakamata vitu dhaifu, vitu visivyo, ili avifanye vilivyo, ili kuipatiza vyenye heshima. Haya ni yale, usiangalie wapi umetokea, usiangalie katika hali gani umezaliwa ndani yake ama jamaa gani umetokea ndani yake. Yabesi ni mfano mzuri katika safari yetu na Mungu wa kuiga. Kuna watu maisha yao ni mafundisho fulani ya kiroho. Hii maisha ya Yabesi ni mafundisho makubwa katika maisha yetu ya kiroho. Biblia inatuonyesha kuwa mpendwa, unaweza zaliwa katika udhaifu, unaweza zaliwa katika hali ya laana, lakini haimaanishi utakufa katika hali ya laana. Unaweza zaliwa katika hali ya umasikini, ama jamaa yako hakuna mtu yoyote anayejulikana anayekuwa na jina, haimaanishi na wewe utaisha hivi. Kitu kilichosaidia Yabesi, alitambua kuwa kuna Mungu zaidi ya jamaa, zaidi ya hali yake ya kuzaliwa, kuna Mungu. Tena Mungu wa Israeli, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu muumba wa vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Biblia inasema taifa langu linapotea kwa sababu ya kukosa kujua. Mpendwa, inabidi upate mafunuo zaidi ya maisha unayoyapitia. Inaomba kufunuliwa, inaomba kuangaziwa. Kufunuliwa ni kitu kizuri sana. Ukifunuliwa utaelewa tena zaidi, utafahamu tena mengi zaidi. Yabesi alijua zaidi ya kuzaliwa katika udhaifu, katika umasikini, katika unyonge, katika ukosefu, katika haya, katika madharau, katika laana, yuko Mungu anayeweza kubadilisha vipindi. Yuko Mungu wa Israeli. Ndiyo maana shairi ya pili inatuongoza jinsi Yabesi alivyoomba. Na nia yangu kubwa, ukijikuta katika hali hii kama Yabesi, ingelikuwa maombi yako asubuhi hii kuongoza maombi kama Yabesi. Ndio maana leo tunasema aina ine ya maombi inayobadilisha laana kuwa baraka ama madhaifu kuwa nguvu.
Maombi yanayoleta mabadiliko. Katika shairi ya 10 neno la Mungu linaonyesha katika shairi ya 10 ya kitabu hiki, neno la Mungu linaendelea kufunua katika shairi ya 10 ya Mambo ya Siku ya Kwanza 4 shairi ya 10. Naye Yabesi aliomba Mungu wa Israeli akisema, kama ungenibariki mimi, kama ungenibariki kweli kweli, nitarejea. Naye Yabesi aliomba Mungu wa Israeli akisema, kama ungenibariki kweli kweli, kama ungenibariki kweli kweli. Yabesi hakuomba Mungu abariki kazi yake. Yabesi hakuomba pesa. Ungenipa pesa, sema ungenibariki, ungenibariki. Hii ingekuwa maombi yako, hii ingekuwa maombi yangu, ingekuwa maombi yetu asubuhi hii, juma hii, mwezi huu, mwaka huu. Sehemu ya kwanza ya maombi, ungenibariki kweli kweli. Kukubariki kweli kweli, tumesema mtu aliyebarikiwa kweli kweli anakuwa jibu kwa yeye mwenyewe na kwa wanaomzunguka. Ni yale Yabesi aliomba awe jibu, awe kisima cha baraka kwa wanaomzunguka. Tumesema baraka sio pesa, baraka sio cheo fulani, baraka ni uwezo fulani wa kiroho ambao Mungu anaweka maishani mwako. Ni nguvu, ni uwezo wa kiroho utakaokuwa jibu. Na mtu ambaye amebarikiwa na Mungu, tumesema kuna vitu tatu ambavyo vinatokea maishani mwake. Mtu aliyebarikiwa na Mungu, kitu ya kwanza, baraka hiyo inavuta watu karibu naye, inavuta watu karibu naye. Kitu ya pili, mtu aliyebarikiwa, baraka hii inavuta circumstance ama vipindi fulani ambavyo lazima ukutane navyo na uwe jibu kwa maisha wengi. Tumesema mtu aliyebarikiwa, kitu ya tatu, mpendwa, baraka hii inavuta neema, yani inavuta neema, favor ndani ya maisha yake. Kuna vitu vingine ambavyo watu wengine wanavifanya kwa uzito, lakini Mungu atavileta kwa urahisi kwako, kwa upesi, bila kukaza zaidi, kwa sababu kuna uwezo fulani, kuna nguvu fulani, kuna kiwango fulani cha kiroho ambacho Mungu ameweka ndani mwako kitakachovuta watu, kitakachovuta vipindi fulani vizito, ili uwe jibu katika vile vipindi. Mungu ataruhusu vipindi fulani vikae kwa maisha ya watu ili wakutane na mtu baraka, mtu baraka, ili waweze kubarikiwa, ili waweze kuvuka vipindi fulani. Mungu ataruhusu vipindi fulani vibakie kwa watu katika maisha yao, ili wewe uliye baraka uwe jibu. Kwa hivi ingekuwa maombi yako kama Yabesi, ingekuwa maombi yangu kama Yabesi. Yabesi alitambua hata amezaliwa katika huzuni, katika uchungu, katika madhaifu, katika laana, lakini yuko Mungu anayegeuza laana kuwa baraka. Yuko Mungu anayegeuza vipindi vichungu kugeuka vipindi vya furaha. Yuko Mungu anayegeuza maisha ya madharau kuwa maisha ya heshima. Neno la Mungu nasema katika shairi ya 9 ya kuwa Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake zote. Usifikiri Yabesi alizaliwa katika heshima. Hakuitwa Yabesi. Kusema Yabesi manake ni hali fulani iliyoumiza, iliyochosha mama yake, iliyochosha jamaa hii. Lakini Yabesi alijua haizuru kuna hali fulani imekuchosha. Yabesi akakomaa katika hali ya michoko, katika hali ya haya, lakini akatambua kuwa kuna Mungu wa Israeli, kuna Mungu muumba wa mbingu na nchi, muumba wa vyote vinavyoonekana. Kuna Mungu anayeweza kugeuza haya, kugeuza kushindwa kwa kuweza. Haizuru kwa maisha yako peke yako umeenda, umefanya nguvu yote juu chini, lakini mambo yako pale pale. Yuko Mungu. Biblia inasema hamuna kitu kwa sababu hamuombi. Tena mnapoomba mnaomba vibaya. Biblia inasema na Mungu alimupa yale aliyoyaomba. Mungu hakumpa yale aliyoyataka, Mungu alimpatia Yabesi yale aliyoyaomba. Unaitwa kuomba. Na angalia jinsi ya kuomba. Yabesi, Biblia inasema naye Yabesi aliomba Mungu wa Israeli akisema, kama ungenibariki mimi, ungenibariki kweli kweli. Hakuomba kazi yake ibarikiwe, hakuomba nyumba yake ibarikiwe, hakuomba, aliomba baraka ziwe ndani yake, yaani akuwe jibu, akuwe solution kwa yeye mwenyewe na kwa wengi, kwa yeye mwenyewe akuwe jibu, kwa yeye mwenyewe, kwa mambo yake, kwa mahitaji yake na kwa wengi. Hii ingekuwa maombi yako mpendwa, ndani yako muwekwe uwezo fulani ama kiwango fulani cha kiroho kitakachokuwa jibu pahali majibu imekosekana, kitakachokuwa suluhisho pahali suluhisho limekosa. Kuna circumstances fulani, kuna vipindi fulani ambavyo vimekaa maishani mwa watu, alafu akikutana nawe ili vitengane nao. Mungu alipoita Abrahamu, tumesema mpendwa, Mungu alimuita kusudi ambariki. Katika Mwanzo 12 shairi ya pili, na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki. Ukisoma shairi ya pili, nitakubariki, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hii ndiyo mawazo ya Mungu, hii ndiyo malengo ya Mungu. Ukijifunza kwa Abrahamu ni nani? Baba ya Abrahamu ni nani? Baba ya Abrahamu anaitwa Tera, na Tera alikuwa mchawi mkubwa. Kilichosaidia Abrahamu ni utiifu, ni imani kwa Mungu. Amini kuwa kuna Mungu mpendwa anayeweza kukubeba toka unyonge, toka uzalimu, kuingia maisha matakatifu, toka haya madharau. Yuko Mungu ili kukubeba katika heshima. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na nitakubariki, nitatukuza jina lako. Abrahamu baba yake alikuwa anaitwa Tera, na baba Abrahamu ni mchawi mkubwa, alikuwa anatengeneza miungu sanamu. Haizuru wametokea, haizuru umezaliwa kwa hali gani, haizuru uyabesi wako. Uyabesi inaweza kuwa udhaifu fulani ambao umekaa ama hali fulani ambayo imebakia maishani mwako, ambayo imekuwa vile na imesaminika hivi. Uyabesi inaweza kuwa mpendwa kipindi fulani ambacho uko ndani yake, alafu umeshindwa, utatoka ndani yake, utakivuka. Je, utakivuka kwa hali gani? Hii ndio uyabesi wako. Lakini ingekuwa maombi yako kujua kuwa kuna Mungu, kuna Mungu. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na nitakubariki, nitatukuza jina lako, nawe uwe baraka. Aliyebarikiwa anakuwa baraka. Ni Yabesi aliomba, Yabesi aliomba awe baraka. Mungu akufanye baraka.
Wewe uliye na njaa na kiu fulani, Mungu akufanye baraka katika sehemu pale ulipo, katika jamaa, katika kanisa lako, pale unapokuwa, Mungu akufanye baraka. Kuwa baraka ni wakati unabeba kiwango fulani cha kiroho, uwezo fulani wa kimungu ndani yako utakaokuwa wajibu, utakaofuta watu karibu nawe ili uwe jibu, kutana nawe alafu wajibiwe. Ni yale Yabesi aliomba na ingekuwa maombi yako. Kitu ya pili Yabesi aliomba, nimeonesha mpendo kuwa watu walio baraka, ukikutana naye mambo inabadilika. Hata mtu ambaye anabeba baraka ukikutana naye mtu ambaye amebarikiwa, alafu yeye ni jibu kwa vipindi vyote. Kitu ya pili Yabesi aliomba akasema, na kuongeza mipaka yangu, kuongeza mipaka yangu, kuongeza mipaka yangu. Kuna watu ambao wamebakia pale pale siku zote, huko pale pale, unahitaji kuongezeka ili ufarijike. Kuna vitu vikibakia pale pale mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, alafu visipo ongezeka utafikia kiwango ya kuchoka. Inaomba ongezeke, ni kama vile Zaburi 71 shairi ya 21, uniongezee ukubwa na kugeuka tena na kunifariji. Wakati unapoongezeka, wakati unapoendelea, wakati unapoongezeka alafu unafarijika, inaomba uongezeke ili ufarijike. Kuna wale ambao maisha ya 2020 ni yale wanaishi tu leo, yaani wangali wanaishi 2020 mpaka leo ku 2026, alafu tafikia kiwango ya kuchoka. Inaomba kuomba kama Yabesi na kama vile Zaburi 71 inavyosema shairi ya 21, uniongezee ukubwa, uniongezee ukubwa na ugeuke tena na kunifariji. Bwana geuke tena kwako na kukufariji. Aizuru umezaliwa katika hali fulani, Mungu akufariji. Umezaliwa katika maisha ambayo haiendi fasi, jamaa ambayo haiendaki fasi, alafu Mungu akufariji, akuongezee ukubwa. Unahitaji kuongezeka mpendwa, ninahitaji kuongezeka katika kujua Mungu kimafunuo. Unahitaji kuongezeka kiroho, kuongezeka kiuchumi, kuongezeka katika hali fulani ya maisha. Hii ndiyo mapenzi ya Mungu. Mungu anahitaji uongezeke, ndio maana alimwambia Abrahamu uongezeke. Mungu vile vile alipobariki mtu akasema, kitu ya kwanza Mungu alifunua kinywa chake kwa mwanadamu, alisema uongezeke, muzidi na kuongezeka. Bwana anahitaji uongezeke. Maisha yako imebakia fasi moya, unahitaji ongezeko. Ilikuwa maombi ya Yabesi, uongeze. Anasema amuondoshee mpaka. Aizuru na mipaka gani? Na umebakia fasi moya siku ngapi? Yuko Mungu anayeweza kutoa kwenye mipaka. Kwake hakuna mipaka, kwa Mungu hakuna mipaka. Sijui mipaka gani unayo, alafu mbele ya Mungu hakuna mipaka. Yabesi alijua Mungu ndiye anaweza kumtosha kwenye mipaka, alafu akasema na kuongeza mipaka yangu. Mungu akuongezee nafasi, Mungu aongeze nafasi ya kumhubiri habari njema. Nafasi yako umemhubiri Butembo, Mungu aongeze nafasi kwa kumhubiri katika dunia nzima. Yesu mfunue kwa wasiomjua. Mtumishi wa Mungu, Mungu aongeze mipaka yako kwa kufunua Kristo kwa watu. Muombaji, Mungu aongeze mipaka yako.
Mhubiri wa habari njema, Bwana aongeze mipaka yako kwa kufunua habari njema. Mungu akuongeze kimafunuo. Mungu akuongeze katika hali ya ujuzi kumshua. Hii ifanyike kwako, uongezeke kwa hali zote na kuongeza mipaka yangu. Inabidi uongezeke mpendwa. Bwana aongeze ukubwa wako kama Zaburi imesema. Mungu anataka uzidi, Mungu anataka uongezeke. Aina ya tatu ya maombi akasema, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Napenda hii sehemu ya tatu, mkono wako ungekuwa pamoja nami. Mpendwa, mkono wa Bwana si kama mkono wa wanadamu. Mkono wa Mungu ukiwa nawe, alafu utakunyanyua, utakuinua. Mkono wa Bwana utakusafirisha kwa urahisi, utakupeleka haraka, utakupatia spidi moya ya haraka mpaka ulimwengu hauwezi kuelewa. Haizuru umezaliwa katika hali gani ya umasikini, umeikala porini, mkono wa Bwana ukiwa nao utakutosha kwenye mapori, alafu na kuleta kwenye ufalme, kwenye kuinuliwa. Mkono wa Bwana ukiwa nao utakutosha kwenye unyonge na kuketisha pamoja na wakubwa. Mkono wa Bwana ni mkono wenye nguvu, wenye uwezo. Namna Mambo ya Siku ya Kwanza sura yake ya 29 shairi ya 12. Mambo ya Siku ya Kwanza sura yake ya 29 shairi ya 12. Mali na heshima zinatoka kwako, nawe unatawala juu ya yote, unatawala juu ya yote. Anayetawala vyote ni Mungu. Mali na heshima zinatoka kwa Mungu. Shetani hana kitu mpendwa, ni Mungu aliye na kila kitu. Usidanganyike wala kudanganywa. Mali na heshima zinatoka kwako, na unatawala juu ya vyote, na mikononi mwako ni uwezo, na mikononi mwako ni uwezo na nguvu. Ni mikononi mwako kuwatukuza na kuwanyenyekeza wote, kuwatukuza na kuwanyenyekeza wote. Mkono wako peke yake kuna ile ambayo hauwezi nyakua. Nasema mkono wako peke yake na kwenye haiwezi kufikiza. Ndiyo kitu shetani anafaa, alafu anatamani azuize mkono ambayo inaweza kukuinua, lakini shetani anaweza kukuzuia kuomba, lakini hataweza kuzuia mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ukiwa nawe hautazuiliwa, hautawekewa mipaka, alafu tavuka mipaka yote inayowekwa na wachawi na watu wabaya. Hii maombi ya Yabesi ni somo kubwa. Hii maisha ya Yabesi ni mafunzo makubwa kwangu na kwako. Usione wapi umetokea, usione hali gani umekuwa ndani yake. Omba Mungu akubariki. Uwezo fulani wa kimungu kikaa ndani yako utakuwa jibu. Nguvu fulani za kimungu zikitembea nawe, alafu utakuwa jibu. Omba Bwana aongeze mpaka yako. Omba mkono wa Bwana uwe nawe. Mkono wa Bwana unapokuwa nawe, dunia haielewe. Tunaposoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18 tunakuta Eliya ambaye mkono wake ulikuwa naye, mkono wa Bwana ulikuwa na Eliya. Alafu nyuma ya kuomba mvua, kuita mvua baada ya miaka 3.5 bila mvua. Alafu Eliya alipokwenda kuomba mvua, alipokwenda kuomba aliambia mtumishi wake aangalie, atazame. Mara na mara alipokuwa anatazama, Biblia inasema alafu ilipokuwa mara ile ya saba akasema, tazama kiwingu kidogo katika kama mkono wa mtu kikatoka katika bahari. Akamwambia, kwenda ukaambia Ahabu atengeneze gari lake ashuke, mvua isimnyeshe. Biblia inasema muda kidogo tu mbingu zilikuwa nyeusi kwa mawingu na upepo.
Mvua mkubwa sana ukanyesha. Ahabu akapanda gari kwenda hata Yezreeli. Ukisoma shairi ya 46 ya ile Wafalme wa Kwanza 18, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajifunga viuno, akajifunga viuno, akakwenda mbio, akakwenda mbio. Mtu anayeshindikizwa na mkono wa Mungu anakwenda mbio mpaka dunia ielewe, mpaka dunia inasema ni uchawi. Anakwenda mbio. Usione mtu ametoka tu kwa muda fulani alafu anafanya vitu vya ajabu. Hayuko peke yake, kuna mkono wa Bwana unaomshindikiza. Watu wanajiuliza ni nini amegusa uchawi. Neno la Mungu nasema kakwenda mbio, kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa na Eliya, kakwenda mbio mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Mkono wa Bwana ulimbeba mbio, mtu aliye ndani ya gari na mtu ambaye anatembea kwa miguu, lakini miguu ambayo inashindikizwa na mkono wake alimtangulia Ahabu huko Yezreeli. Yezreeli, mtu ambaye mkono wa Bwana ni pamoja naye, anakwenda mbio, hata mbio ambayo dunia haiwezi kuelewa. Watu wanafikiri ni uchawi, wanafikiri kuna kitu unakifanya, kumbe ni mkono wa Bwana. Tukianza kuongelea mkono wa Bwana, mpendwa, ni mkono wa Bwana ulioumba mbingu na nchi kwa siku 6. Mkono wa Bwana uliumba vyote vinavyoonekana, visivyoonekana. Alafu mkono wa Bwana, dunia nzima kama iliumbwa kwa siku 6. Alafu mkono wa Bwana ukiwa nawe unaweza kufaa vitu kwa muda mfupi tu. Alafu nashangaza, ni mkono wa Bwana unaolinda, ni mkono wa Bwana unaoinua. Ukiona mtu ameinuka, mpendwa, nyuma ya vile anavyofaa, kuna mkono wa Bwana unaoinua, mkono wa Bwana unaookoa, mkono wa Bwana wenye uwezo, wenye nguvu zinazopita nguvu zote. Unahitaji kuomba mkono wa Bwana kwenda nawe katika biashara yako, kwenda nawe katika huduma, kwenda nawe katika mipango yako ya maisha. Mkono wako peke yake una vile ambavyo hauwezi nyanyua, una vile ambavyo hauwezi weza. Ni kama kuna kile ambacho mkono mmoja haiwezi nyangua, kuna kile ambacho mkono mmoja haiwezi nyangua. Alafu mkono wako peke yako una pahali ambapo hauwezi kufikiza, una pahali ambapo hauwezi kufikiza. Tunaposoma ndani ya kitabu cha Kutoka sura yake 3, haikuwa mwepesi wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, isingelikuwa mkono wa Bwana. Kutoka sura yake 3 shairi ya 19. Ninajua ya kwamba mfalme wa Misri hata wapa nyinyi ruhusa kwenda, hapana, wala si kwa mkono hodari, hata mkono wenu hayo peke haitaweza. Mungu akaambia wana wa Israeli, akamwambia Musa, huyu Farao hata waachilia kwa mkono wenu tu, pasipo mkono wangu si mwepesi, si mwepesi kuachiliwa. Kuna vitu unawekewa mpaka kwa sababu mkono wa Bwana hauko nawe. Kwa wakati wetu neno la Mungu linapoongelea Farao ni mfano wa shetani. Kuna vitu shetani hawezi kuacha uingie ndani yake, sehemu fulani uingie, kiwango fulani upande na kukutana na kuingia katika kipindi fulani cha maisha, pasipokuwa mkono wa Bwana unaokuwa na uwezo na nguvu. Si kwa mkono hodari nitanyosha mkono wangu kupiga Misri, maajabu yangu yote nitakayofanya katikati yake, kisha nyuma yake atawaruhusu nyinyi kwenda. Mungu alikuwa anamwambia Musa, bila mkono yangu hata nimekutuma, bila mkono yangu, bila mkono wa Mungu, hata umetumwa na Mungu, hata umeitwa, hata umeokoka, mambo ya kusudi yapanuke, yaende mbele, kunahitajika mkono wa Bwana. Hata umeokoka, hata umeitwa, alafu unahitaji kuomba kama Yabesi. Yabesi alijua ndiyo nimebarikiwa, ndiyo mipaka yangu imeongezeka, lakini kunahitajika mkono wa Bwana, kwani si mwepesi. Hata kama umeinuka, hata kama Kunahitajika uwezo wa Bwana katika kuinuliwa kwako. Hautabakia pale kwenye uko katika kile cheo ambacho Mungu amekupa pasipo mkono wa Bwana utakao kuwezea. Nitafanya katikati yake, kisha nyuma yake atawaruhusu nyi kwenda, na nitawapa watu hawa upendeleo, nikawapa watu hawa upendeleo kwa macho ya Wamisri, na itakuwa wakati mtakapokwenda hamutakwenda bure. Ndiyo, mkono wa Bwana unapokuwa nawe ni ule uliokoa watoto wa Israeli. Mkono wa Bwana mpendwa, unalinda, unaokoa. Mkono wa Bwana unafanya vitu vya ajabu. Ukiisoma Isaya sura yake 66, shairi ya 14, mkono wa Bwana ukiwa nawe, na mtaona mioyo yenu itafurahi na mifupa yenu itashitawi kama majani mabichi, na mkono wa Bwana utajulikana kwao watumishi wake, kwao watumishi wake, naye atakuwa na kasirani juu ya adui zake. Mkono wa Bwana unaokoa, unabariki, pia unalinda. Alafu unalinda, unalinda. Ni yale Yabesi alitambua kuwa pasipo mkono wa Bwana kuna pahali hauwezi enda, kuna pahali hauwezi toka, hauwezi kuinuka bila mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana unalinda, unaokoa, unainua. Ukisoma vile Zaburi 60 118, Psalm 18 verset 15, yani Zaburi 118 shairi ya 15. Sauti ya furaha na wokovu ni hemani mwa wenye haki, na mkono wa kuume wa Bwana unatenda kwa uhodari. Mkono wa kuume wa Bwana unatukuzwa, unatukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana unatenda kwa uhodari. Sitakufa lakini nitaishi na kusimulia kazi za Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakunitoa kwa mauti. Mkono wa Bwana unaokoa pia unalinda. Ili wakati mkono wa Bwana uko pamoja nawe, uko nawe mpendo, utaendelea kukulinda. Mkono wa Bwana ni ule unaotenda makubwa. Ukisoma hata Petro ya kwanza sura yake 5 shairi ya 6 inatuita kujinyenyekeza chini ya mkono wa uwezo wa Mungu. Mujinyenyekeze chini ya mkono wa uwezo wa Mungu ili awatukuze nyinyi kwa wakati wake, ili awatukuze. Ukiona mtu amenyanyuka, mtu ameinuliwa, kuna mkono wa Bwana unaonyanyua mtu kutoka unyonge, kutoka umasikini, kutoka udhaifu ili kuendea uwezo. Alafu Yabesi alijua hii, akasema lazima mkono wa Bwana uwe nami. Tukianza kusoma somo ya mkono wa Mungu, utaona kuwa mkono wa Bwana unahitajika pahali ambapo nguvu zako, uwezo wako peke yake hauwezi kufikisha, unahitajika mkono wa Bwana. Nafurahia sehemu ya 4 ya maombi ya Yabesi. Anasema, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe unilinde nami na mabaya, maumivu yasinipate. Na Mungu, maumivu yasinipate. Inamaanisha nini mpendwa, wakati anasema mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe unilinde nami na mabaya, unilinde na mabaya, unilinde na mabaya. Mpendwa, kila kuinuliwa, kila kuinuliwa, kila elevation ina vita, kila baraka zina vita, kila ongezeko ina vita. Alafu Yabesi alitambua hii. Vita zingine unazozipitia zinaonyesha uko nani kesho yako, na zitakufikia kesho yako. Angalia tu Yosefu alipoeleza ndoto zake, zile ndoto alizozipitia za mikanda 11, alafu akaona mkanda wake umeinuka kuliko mikanda mingine. Walipopata tafsiri, ni hapo vita ya Yosefu ilianza hata kwa ndugu zake. Shetani hatapita mbali, atapita karibu na watu waliokujua katika hali ya udhaifu. Pengine ni wa nyumba yako waliokujua katika hali ya unyonge, waliokujua katika hali ya uyabesi. Alafu ni wale atapita ndani yao, na wengine hautawashua, watakuja tu kama wanakufurahia, kumbe wanatamani kuangamiza.
Yuda alijia Yesu kama mwenye kumbusu, lakini kunahitajika ulinzi wa Mungu ambaye macho yake ni mahali pote. Unaomba kuomba ulinzi wa Mungu. Haitoshe cheo umepewa, haitoshe mpendwa dada ambaye umeolewa, haitoshi kusudi kufikia harusi, kufikia kwenda kwako kunahitajika ulinzi wa Bwana. Unilinde pia na mabaya. Kila baraka zina vita, kila kuinuliwa kuna vita, kila kuinuliwa ina vita. Alafu ingekuwa maombi ina kama Yabesi. Yabesi alishua. Wako wengi tu wamekufa nyuma ya kumuinua tu, alimpatia cheo fulani, alafu wanamtupia ugonjwa, anageuka kilema, wengine anageuka vipofu, kwa sababu ulinzi haukuwa naye. Usifurahie kuinuliwa bila ulinzi, bila ulinzi, bila ulinzi wa Bwana. Ni yale Yabesi alishua. Elewa, Yosefu, mkono wa Bwana usingekuwa naye, Yosefu angekufa haraka bila kufikia ndoto zake. Wako wengi wamekufa kabla hawajatimiza ndoto, kwa sababu mkono wa Bwana hawakuomba. Unahitaji kuomba mkono wa Bwana unaolinda, mkono wa Bwana unayobariki, mkono wa Bwana unayoinua, mkono wa Bwana unayopanua unahitajika. Akasema ungenilinda na mabaya. Shetani napenda urudie katika unyonge wa maisha ili nisiwe na huzuni tena. Ulizaliwa katika huzuni. Lengo la shetani anataka urudie katika umasikini, katika umasikini wako, katika hali ya haya uliozaliwa ndani yake. Satani anataka urudie ndani ya uyabesi wako, ndani ya uyabesi wako. Ulitoka ndani ya maisha ya seliba kwa neema, alafu tena napenda urudie selibateri. Usipoangalia, usipoomba kama Yabesi. Mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungalinilinda na mabaya yako. Mabaya mengi shetani nayaandaa, maumivu yasinipate. Nilizaliwa katika maumivu. Usiruhusu kurudia katika maumivu mama. Nyuma ya kutoka ndani ya hali fulani, usiruhusu kurudia tena. Nyuma ya kutoka Misri, usirudie Misri tena. Ndiyo maana kitu kizuri kinalindwa, kitu kizuri kinalindwa. Wakati kuna kitu kizuri ambacho kimeingia katika maisha yako, kinalindwa ili kisiharibiwe, ili usirudie katika hali. Kuna wengi walitoka katika huzuni, katika maumivu, wamerudi tena katika maumivu ya zaidi. Sasa ulikuwa unakulaka kwa shida, watu wameanza ona gisi unaanza kula bie. Ulikuwa unavalaka ovyo ovyo, umeanza vala mzuri. Attention, usiwaze wote wanakufurahia, usiwaze wote wanafurahia kuinuliwa kwako. Walikujua mtu bure, hauna elimu yoyote, alafu jina yako inaanza sikika huku na huku. Jamaa yako mlikuwa hamna mtu mwenye nasikika, alafu de gauche à droite jamaa yenu inaanza sikika, ili nyumba ya fulani, hii ni kitu ya fulani. Angalisho, shetani anataka mrudie katika hali ya unyonge, hali ya ukosefu, hali ya uyabesi. Unaitwa kunyenyekea, kukubali mapenzi ya Mungu. Kuna wengi wakiinuliwa, alafu mara moja kiburi naingia, majivuno naingia. Ukitaka ulinzi wa Bwana ukae nawe, nyenyekea. Kunyenyekea ni kukubali mapenzi ya Mungu hata kama inapishana na yako. Ni yale Yabesi aliomba kama sehemu ya ine, ungali nilinda na mabaya. Kuna wengi amebarikiwa, lakini anahitaji mipaka yake kuongezeka, zile baraka zienee fasi yote. Kuna wengi alafu ameongezeka, lakini kunahitajika mkono wa Mungu utakao kunyanyua tena zaidi ya pale. Kuna wengi ambao mkono wa Bwana wamekuwa nao bila kujua, alafu ulinzi hauko juu yao. Mpendwa, asubuhi ya leo Aina ine ya maombi hii ingekuwa maombi yako. Ulinzi wa Bwana unahitaji kwenda nao, si wote wanaocheka nao wanakuchekea, alafu utaona umerudia tena katika hali ya uyabisi. Usiruhusu. Farao nyuma ya kuachilia wana wa Israeli, alafu tena aliwafuata. Isingekuwa mkono wa Bwana, alitaka warudishe tena katika utumwa. Umeokoka, alafu chunga sana wokovu, chunga sana wokovu. Kitabu cha Waebrania sura yake Waebrania sura yake 2. Waebrania sura yake 2. Umeokoka, nasema chunga wokovu mpendwa, chunga ile wokovu ambayo umeipata. Waebrania sura yake 2 shairi ya kwanza, kwa sababu ile imetupasha kuangalia zaidi maneno tuliyoyasikia, tusije tukayaacha kuponyoka, tusije tukayaacha kuponyoka. Kwa maana ikiwa lile neno lililosemwa na malaika lilisimama na nguvu, na kila kosa na uasi ilipata adhabu yake, basi sisi tutapona namna gani tusipochunga wokovu mkubwa namna hii? Tusipochunga wokovu mkubwa namna hii uliokuwa kwanza ukisemwa na Bwana, kisha ukathibitishwa kwetu na wale waliomsikia, naye Mungu ameshushudu pamoja nao kwa alama na maajabu na kwa nguvu za namna nyingi, kwa kuwagawia zawadi za Roho Mtakatifu kama iliyompendeza mwenyewe. Maisha ya waliotutangulia ni mwelekeo katika safari yetu na Mungu. Alafu papa mama, aina ine ya maombi yanayoweza kutoa kwenye udhaifu, kwenye laana, ili kubeba kwenye baraka, inahitajika ndani yako muikale baraka. Mtu aliye na baraka anakuwa baraka, na si wote wanaobariki. Katika siku za Eliya wajane walikuwa wengi, lakini si wengi waliotumwa kwa mjane ili wabariki mjane wa Sarepta. Si wote mpendwa. Nasema baraka sio doktrini hapana, ama kusema tu Mungu akubariki, Mungu akubariki. Ni uwezo fulani ambao unaonekana pahali baraka zimeikala, kunaonekana mabadiliko. Maneno yanapotamkwa lazima kuonekane. Haiko tu kusema Mungu akubariki. Kuna wale ambao wana nguvu ya kubariki. Kumbuka Balaamu wakati alipoambiwa ili alaani Israeli, watu ambao Mungu amebariki, mtu ambaye Mungu amebariki, ambaye kuna uwezo fulani wa kimungu, unapompiga vita unapoteza wakati wako bure. Narejea, mtu ambaye baraka za Mungu zimekaa kwake, unapojipanga usiku na mchana juu yake, unaponda muda wako bure. Mtu ambaye baraka ya Mungu, uwezo fulani wa kiroho umekaa ndani yake, anamfanya kama shetani haiko. Kwenye watu wanakwama na kwenye shetani anazuia watu, yeye hatazuiliwa, hatazuiliwa na chochote. Maishani mwako kunahitajika uwezo fulani wa kiroho, nguvu fulani za kiroho zitakazokuwa jibu kwa vipindi fulani. Mipaka yako inahitajika kuongezeka. Ingekuwa maombi yako, ingekuwa maombi yetu sote, Aina hii ine ya maombi yanayogeuza maisha ya udhaifu kuwa maisha yenye nguvu, maisha ya madharau kuwa maisha ya heshima. Mungu alibariki neno lake. Baba, ninakushukuru kwa mafunuo ya neno lako. Acha kote linapoanguka liwe msaada kwa wengi. Ukamwangazie baba au mama jinsi ya kuomba. Mara nyingi amekemea, mara nyingi amehamakia, lakini hakuna kitu, maisha iko pale pale. Na kuomba neema asubuhi hii, hauwezi kulileta neno hili bure. Acha anayengojea kitu kwako asubuhi hii kianguke kwa maisha yake, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote mbinguni na dunia na chini ya dunia. Bariki huyu baba, bariki huyu mama, bariki huyu dada naye ngojea baraka kwako. Ongeza mipaka yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu uwe naye, mkono unaonyanyua umunyanyue, mkono wako unaoinua, mkono wako unaosafirisha kwa upesi, ili dunia ishangae na kuona mkono wako maishani mwake, katika jina la Yesu. Asante Mungu unayebadilisha vipindi, Mungu wa majira nyakati, uwezo wako uangukie wote, uangukie wote wanaongojea kitu kwako, katika jina la Yesu. Ulinzi wako uwe juu ya watu wako, mabaya yote siwapate, mipango mbalimbali ya giza siwapate, ya kutamani kuwarudisha katika tabu, katika huzuni, katika hali ambayo wametoka ndani yake isiwapate, kwa jina la Yesu. Nakiri uzima, nakiri nguvu, nakiri nuru, nakiri ufungulifu, nakiri Bwana ongezeko kwenye ulimwengu wa roho. Roho yote iliyowafunga pamoja iwaondokee kuanzia asubuhi ya leo, waanze kuenea kote ambapo umeandaa kwao, katika jina la Yesu. Ninakuomba hii neema na imefanyika kote, neno litaanguka na wote wanaofuatilia kwenye mtandao, Bwana, wote wanaofuata kwenye mtandao, neema hii Bwana iwaangukie. Mimi nakusifu, mimi nakuinua. Kila atakayefuata somo hili Bwana zimtoshe kiwango fulani na kumbeba kiwango kingine, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. 09 76 110 440, 09 76 110 440. Namba yetu ni ile mpendwa, ikiwa neno linakubariki, alafu unaweza kutuita, kutuandikia hata kwenye WhatsApp, kushiriki baraka na wengine, ama kuleta sutenase yako kusudi kazi iweze kuenda mbele.